Kwa kweli Dr. Ndugulile kwangu mimi hakuwa tu naibu waziri wangu, lakini alikuwa ni mentor, yani mtu ambaye anakusaidia, lakini pia ni mtu ambaye hakuwa mchoyo, lakini alikuwa na weledi mkubwa sana kwenye masuala mbalimbali ya afya, lakini pia alikuwa na heshima kubwa. Na hili nasema mimi nilikuwa waziri wa afya, sio daktari, lakini yeye alikuwa naibu waziri, ni daktari, lakini aliniheshimu kama mkuu wake na alinipa ushirikiano mzuri kama waziri wake, na ndio maana na mimi sikukubali katika dakika yoyote kuona watumishi wengine wa Wizara ya Afya wakimchukulia chini, na niliwaambia ninachokijua mimi waziri, nataka naibu waziri naye akijue, huyu ni mwenzangu. Lakini kwenye kutafuta nafasi ya WHO Afro tulipambana sana, tulikaa vikao vingi, tulisafiri wote. Mheshimiwa Rais tunamshukuru, alitupa ndege yake tukasafiri katika nchi kama 8 ambazo tuliamini kwamba hazieleweki misimamo yao kuomba kura, na wakatuelewa, na kwa kweli alijiandaa kuongoza vyema sekta ya afya barani Afrika. Na nimeshtuka kwa sababu mimi tarehe 23 Novemba 2024 Jumamosi, simu yangu si iko mbali, ningekusomea ujumbe saa 1 kama dakika 40 asubuhi ananitumia meseji, Mheshimiwa Ummy, salamu, na kuona unavyopambana Tanga, hongera sana, kila laheri. Zilikuwa tu ni salamu, ni kama alikuwa ananiaga. Kwa hiyo mimi Jumamosi nimepokea message ya Dr. Ndugulile akinisalimia kama kabla ya saa 2, kati ya saa 1:30 mpaka saa 2. Kwa hiyo nimesushwa sana, nimeumia sana, lakini pole nyingi kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki. Tutaendelea kumwenzi Dr. Ndugulile kwa kufanya kazi, kwa kujituma. Asante sana.
Asante.